Ninapenda kuwaarifu Watanzania na sasa wadau wa benki ya CRDB kuwa tunafarijika sana siku ya leo kwa sababu benki yetu imepata tuzo kubwa sana ambayo ni kubwa sana duniani, kutambuliwa kama benki bora miongoni mwa benki vinara. Naposema Afrika, kwa sababu tuzo hizi katika Afrika zimepata benki 35. Sasa unaposema bara Afrika unaweza kuhesabu benki ziko ngapi, lakini ni faraja kubwa sana ndio benki bora nchini Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu tuzo hizi zinatolewa na Global Finance, jarida la Global Finance. Ninyi ni waandishi wa habari wazuri, lakini watafiti wakubwa. Mkifanya utafiti utajua ni hii Global Finance, jarida la Global Finance nasema linatathminiwa au linatambulika kiasi gani duniani. Sasa benki yetu kutambuliwa kwa ubora, sisi kwetu ni faraja, lakini ni heshima kubwa, sio kwa Watanzania tu, maana yake ni kwa kila Mtanzania mmoja mmoja, lakini hata yule ambaye ameweka kuwekeza ndani ya benki yetu. Lakini niseme tunajivunia sana kwa sababu hili jarida la kimataifa na lenye kuheshimika zaidi duniani. Sasa ukiangalia benki 35 Tanzania tu ziko zaidi ya benki 46 Tanzania tu. Sasa Afrika, sasa kuwa miongoni mwa benki bora 35, tuna kila jambo la kujivunia, na naomba tukasema tuwashirikishe angalau Watanzania wajue benki yao jinsi inavyotambulika na nafanya vizuri sana. Mwaka jana kuja mpaka mwaka huu na hali ya sasa, changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 umekuwa ni changamoto duniani. Sasa benki yetu kufanya vizuri kipindi hiki inaonyesha jinsi gani ilivyo imara. Hata wale waandaaji wenyewe wanasema kabisa kwamba katika mchakato huu wa kumtafuta mshindi walipata taabu sana kwa kuangalia vigezo mbalimbali. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu benki nyingi zilipata changamoto kipindi hiki cha msukosuko, lakini iliyowia jepesi baada ya kupitia vigezo kuona benki yetu ya CRDB inakuwa mshindi. Labda niseme tu na nitapenda ninukuu maneno machache ya mkurugenzi wa Global Finance, jarida la Global Finance, maneno machache aliyosema. Alisema benki zinatekeleza wajibu mkubwa sana katika kurudisha hali ya uchumi duniani. Tuzo zetu za benki bora zinaonyesha benki ambazo zimekuwa kinara katika kurejesha ukuaji wa uchumi na kuonyesha mwelekeo wa baadaye. Kwa hiyo katika ushindanishi uliokuwepo, walikuwa wanaangalia benki ambazo ziko imara, lakini ambazo zimechangia kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi husika unaendelea kuwa imara, lakini zinaonyesha mwelekeo wa baadaye wa mafanikio. Kwa hiyo na sisi tumekuwa washindi katika maeneo hayo. Kwa hiyo na kila sababu ya kushukuru, lakini kujipongeza.